Hospitali ya Rufaa ya Samburu mjini Maralal. Ujenzi wa jengo la kisasa unazinduliwa. Jengo hili lenye orofa 4 ambalo linatarajiwa kukamilika mwezi Julai mwaka ujao litaigharimu serikali ya kaunti shilingi milioni 180. Jengo hili litajumuisha idara zote za hospitali ikiwemo kliniki tofauti, wadi za uzazi, wadi za wanaume na wanawake, duka la dawa na afisi. Aidha, mradi huu utatoa nafasi ya kuanzishwa kwa chuo cha mafunzo ya matibabu KMTC ambacho kitakuwa cha kwanza katika kaunti ya Samburu.
This will help us in a long way in consolidating our structures within the referral hospital here, and it will create additional space for the medical training college that will be based here within the referral hospital. We've already earmarked about 5 acres for that purpose. Hand in hand, this will go a long way in enhancing service provision for the Samburu residents.
Baadhi ya wakazi wa kaunti hii ambao wamekuwa wakigharamika zaidi na kupitia wakati mgumu kutafuta huduma za matibabu katika miji tofauti nchini, sasa wanatarajia kupata afueni kutokana na uzinduzi wa mradi huu.
County government ikiendelea kujenga kit ambaye sasa itakuwa referral ile complete. Kama ile hatutaenda Nakuru, hatutaenda Nairobi. Hivi kwamba tukiwa katika Maralal tutakuwa katika jambo kila kitu hapa.
Tumekuwa tukirefer watu Nakuru ama Nairobi kila wakati, na watu wengi ni wafugaji, hawana pesa ya kufanya referral kila wakati, na wakijenga hospitali nzuri na waweke madawa na waweke professional, at least watu wetu watasaidika.
Hospitali nyingine mpya imejengwa katika mji wa Archers Post, Samburu Mashariki, huku vituo vingine vya afya vitatu vikitarajiwa kufunguliwa hivi karibuni kukabiliana na janga la corona, kando na kuimarisha huduma za afya kwa wakazi wa kaunti ya Samburu kwa muda wa miaka mingi ijayo. Nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu ni Johnston Keti.